Taasisi ya Doris Mollel Foundation kwa kushirikiana na kampuni ya Mak Books and Brains imetoa vitabu 250 vyenye thamani ya shilingi milioni 2 kwa shule mbalimbali za sekondari nchini kusaidia tatizo la upungufu wa vitabu vya rejea. Akabidhi msaada huo jijini Dar es Salaam kwa taasisi ya Doris Mollel Foundation. Mkurugenzi wa kampuni ya Mak Books and Brains, Mitari Kirubakaran, amesema wamechukua hatua hiyo baada ya kuona tatizo la uhaba wa vitabu linalozikabili shule mbalimbali nchini.
Kazi na Doris kufanya donations za vitabu mwaka iliyopita, na mwaka hiyo tena wametu approach na tulikuwa very happy kufanya donation tena. Tuna support sana education kwa sababu education ndio kitu moja inaweza kuleta uzuri kwenye nchi yetu.
Kaimu mkurugenzi wa kitengo cha elimu katika taasisi ya Doris Mollel Foundation, Rahima Amud, amesema wamehamasika kuchangia vitabu kwa shule baadhi kubaini mchango wa elimu katika maendeleo ya nchi.
Ikiwemo Iringa, Arusha, Dar, Bagamoyo na Zanzibar. Tumeamua kufanya hivi ili kuweza kusaidia wanafunzi ambao wanakosa vitabu waweze kupata vitabu vingine ambavyo havipo hata kwenye syllabus ili viweze kuwa substitute na kuweza kuwasaidia waweze kusoma na kuendelea. Tunaomba bookstore zingine, taasisi nyingine au company zingine ziweze kutusaidia sisi Doris Mollel Foundation na taasisi zingine ambazo zinasaidia elimu na afya, kwa sababu elimu na afya ni vitu ambavyo yani we need them in our society.
Hiyo ni mara ya tatu kwa taasisi ya Doris Mollel Foundation kuchangia vitabu kwa shule mbalimbali, ambapo mara ya mwisho waligawa vitabu katika mikoa ya Dodoma, Dar es Salaam, Pwani na visiwani Zanzibar. Na mtazamaji, huo ndio mwisho.